Kaunao tumekula tumefuturu. Wote hapa tumeenjoy, tumemaliza kazi tumefuturu. Tunataka ndoa.
Kabisa.
Niachie mimi sasa hivi, naomba uniachie mimi. Kama kupika unajua, kukea unajua, kama cha kitandani kidogo nitakufundisha.
Nikiwa kama upande wa kikeni, upande wa kikeni siruhusu ndoa.
Mwanangu umesemaje?
Siruhusu ndoa.
Hapana. Hapana, kikubwa tunataka ndoa.
Ndoa. Tunataka ndoa.
Njoo, njoo, Ali njoo.
Tunataka ndoa.
Wanasema mwanamke jiko. Wanasema Ali, simama, simama hapa.
Ah, wapi huko hapa?
Wanasema mwanamke jiko ametumia dakika 45 kutengeneza iftari ya watu 70. Utasemaje mwanamke? Alikuwa apate ndoa Wema.
Tambi kidogo.
Tambi kidogo, mhogo wa samaki, ndizi kidogo, mkate wa kumimina, na chapati ya moto, chai na abdalasini sijui liki.
Maharage kidogo. Milima, chai.
Wanaume mnafeli wapi?
Mtu anapika chakula jicho la samaki linaonekana.
Nasema hapo hapo. Nasemaje?
Yakwe.
Maya mimi na yeye tunaungana.
Kwa kweli.
Mtoto ana sifa zote.
Mimi nashika bango la nyuma. Mwijaku bango la mbele.
Lazima aolewe.
Mwaka huu auishi Wema anaolewa.
Na kuletea na watabiria wanaume
Wema aolewe.
Anaolewa.
wawili. Matajiri wawili. Wakae wanenepe.
Tena mabilionea sio matajiri.
Mtakuwa
Mabilionea.
Wema, asante. Asante mtoto wa kike.
Maguru kupanda.
Namrudisha. Namrudisha. Namrudisha.
Wapi?
Na kurudisha. Lazima nimrudishe. Hatari Wema, asante. Asante kwa futari.
Futari ya mwisho.
Wema aolewe. Wema aolewe. Wema aolewe.
Pap. Wema umeangukia kwa Harmonize.
Hapana.
Ndoa kubwa, mji utasimama kwanza, mtasimamisha mji.
Ukiyaunganisha vizuri haya matukio ambayo nimekuwekea utagundua kile ambacho DC Mwijaku anakimaanisha. Tunafahamu kwamba Wema Isaac Sepetu ni mmoja kati ya warembo ambaye of course ni mrembo mzuri sana, pamoja na kwamba ana skendo ya kwamba alipunguza mwili na vitu kama hivyo, lakini ukimtizama lazima unavutiwa naye. Na Wema Sepetu kiukweli hana mwanaume, na hata kama anaye basi ni mwanaume ambaye Watanzania hawamfahamu na hakuna ambaye anafahamu kwamba huyu ndo anaye date na Wema Isaac Sepetu. Tulikuwa tunafahamu kipindi cha nyuma kwamba Wema Sepetu alikuwa na date na Diamondplatnumz, lakini niambie, baada ya Idris Diamondplatnumz, hapo katikati kuna wengine ambao wao unawafahamu ambao waliwahi kudate na Wema Isaac Sepetu? Nafikiri itakuwa ni swali gumu sana tukiachana haya mambo ya kwenye mitandao ya kijamii. So ukifuatilia hiki ambacho nakizungumza Mwijaku sio mara ya kwanza. Nimejaribu kukuwekea vipande hivi vyote viwili ili uweze kufahamu maana halisi ya DC ambacho alikuwa anakimaanisha. Na hapo Mwijaku amemwambia kwamba Wema atamtafutia mwanaume na amwachie hiyo kazi. Na wewe pia unaweza ukatuambia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho bwana Mwijaku anakisema kuhusiana na Wema Sepetu. Unahisi ni sahihi kwa Wema Isaac Sepetu mpaka leo hii yuko single, watu wanaona yuko single, hana mwanaume? Inawezekana kweli? Ni moja kati ya mambo ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza. Hivi karibuni tumemwona Wema Sepetu akitrend na video ambayo ilikuwa anawafukuza. Alikuwa anawafukuza wasanii wenzake akiwepo Lulu, akiwepo Ireneuwoya, na tunakumbuka Ireneuwoya aliweza kutrend baada ya mmoja kati ya mtu wake wa karibu kusema kwamba Wema Isaac Sepetu hana gari, ana request Uber, na Ireneuwoya yeye ana Range. Umenielewa bana? Ni moja kati ya story ambayo ilikuwa kubwa sana na ilionekana ni kama Ireneuwoya ndo anamtuma yule mtu wake wa karibu aende akamtukane Wema Isaac Sepetu na vitu kama hivyo, lakini aliweza kufunguka na kusema kwamba yeye hahusiki na chochote na hakuna kitu ambacho anafahamu kuhusiana na hizo story. So tulipoiona ile video ambayo ilitrend, ambayo ilionekana Wema anawakataa pale Lulu, Ireneuwoya, Wolper, walikuwa wameenda wengi, Kajala pia iliweza kutrend sana, ambayo ilisababisha watu wengi waanze kuzungumza, ndipo Wema tena akaonekana kwamba Wema Isaac Sepetu yupo, na alionekana pia kipindi ambacho ameambiwa kwamba hana gari, tulimuona hapo na baadaye akapotea tena. Kwa hiyo kwa Wema Sepetu inaonekana wengi walikuwa wanasema kwamba ni mrembo ambaye amechuja, yani sio ile, yani kama zamani jinsi alivyokuwa. Wengi wanasema kwamba Wema Isaac Sepetu amechuja, yani sio kama yule Wema Sepetu wa kipindi kile. Ukikutana na Wema lazima kwanza utulie, umwangalie huyu mama jinsi alivyo mzuri, jinsi alivyokuwa Shepu na vitu kama hivyo. So watu wengi wamekuwa wakimchukulia poa kwa sasa, wanaona kama Wema Sepetu sio kama yule wa zamani, na wengi wamekuwa wakizungumza maneno tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nikwambie tu kwamba Wema Sepetu bwana, pamoja na Lulu, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, Kajala, hawa ni warembo ambao wanakuja na reality TV show ambayo nafikiri wengi mtaifuatilia sana. Ni warembo ambao kiukweli kwenye tasnia, kama ukimzungumzia Elizabeth Michael Lulu, ameweza kufanya kazi kubwa sana kwenye industry ya Bongo Movie. Aunty Ezekiel, Wolper, Irene Uwoya, Wema Isaac Sepetu, hawa ni warembo ambao ukifuatilia vizuri kile ambacho wamekitengeneza kwenye tasnia ya Bongo Movie, sijui unaweza ukaniambia ni wakina nani saizi ambao wanafanya vizuri kama hawa warembo ambao walifanya vizuri sana. Sawa, kuna huyo mrembo wa Jua Kali anafanya vizuri sana, God Love, kitu kama hicho jina lake kama sijalikosea, anafanya vizuri sana. Lakini kipindi hicho hawa ni wanawake ambao inabidi wapewe heshima ambayo itabaki kuwa kubwa sana kwa Tanzania, kwa sababu Bongo Movie kipindi hicho ilikuwa inaonekana kama ni sehemu ambayo watu wanafanya vitu vya ajabu na ilikuwa haipewi thamani, watu hawaheshimiki kwa sababu ni wanawake, unajua wanacheza movie ambayo sometimes inaonekana ni movie ambazo sio nzuri, wamevaa nguo za hovyo, sometimes wamejitolea sana na kufanya Bongo Movie ikaja ikaheshimika na ikafanya watu wakaona kwamba kwenye Bongo Movie unaweza ukapata pesa, unaweza ukafanya kazi na unaweza ukaifanya ikawa kazi, na unaweza ukafanya hivyo kwa familia yako, wasikuchukulie kama unafanya vitu vya hovyo, umeelewa bana? Kwa hiyo ni warembo ambao of course wanapaswa kupewa pongezi sana. Sasa kitu ambacho mimi natamani kufahamu kutoka kwa wewe ambaye unafuatilia hapa, unahisi na unatamani na unaona Wema Isaac Sepetu anafaa kudate na mwanaume gani hapa Tanzania? Ni mwanaume gani ambaye unahisi Wema Sepetu anamfaa hapa Tanzania? Kama unaona kuna mwanaume au kuna mtu ambaye anafaa kudate na Wema Isaac Sepetu, niambie kwenye sehemu ya comment hapo. Nafikiri tutaweza tukafahamu pia maoni ya watu wengi, Wema Sepetu atoke na nani na vitu kama hivyo. Kiukweli, kwa sababu kila mmoja amekuwa akijiuliza maswali mengi, wengi wana shauku ya kufahamu Wema Sepetu anapaswa kudate na nani au Wema Sepetu anadate na nani. Ni kwa sababu tu ni star ndio maana tunamzungumzia, na ni kwa sababu ni mrembo ambaye ana historia yake kwenye Bongo Movie na hapa Tanzania ni Miss ambaye pia ameweza kuweka rekodi kubwa sana hapa Tanzania, ndio maana tunaendelea kumzungumzia kwa mambo mazuri ambayo aliyafanya na anaendelea kuyafanya. So Wema Isaac Sepetu ameshauriwa na Mwijaku hapa aweze kuolewa hata na Harmonize, waweze kutikisa jiji. Sasa sijui Kajala tutamweka wapi eh? Yaani Wema Sepetu na Harmonize wanaendana kweli eh? Jamani Mwijaku, mbona unatutisha? Bana, mimi nafikiri utakuwa umeelewa kile ambacho tunakizungumza hapa, na nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama Bongo Touch. I go by the name JS, hivyo ndo wanavyoniita na hivyo ndo ambavyo ninapatikana hapa.